Kuna huyu mchungaji anaitwa Pastor Ezekiel Odero. Nadhani unamfahamu.
Na namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kama nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Namfahamu kama nabii wa uongo ambaye anatumia hila kuwadanganya na kuwatapeli watu ambaye wanayekubaliana na yeye.
Okay. Nakubaliana yeye.
Maana wakati mwingi utapata ya kwamba hata viwete watakaotembea ni viwete ambao yeye mwenyewe anao.
Anao.
Ukipeleka kiwete wako hawezi kutembea, lakini wale ambaye yeye mwenyewe ameleta wanatembea. Kwa hivyo ni miujiza ya kutengeneza kwa ajili ya kuwatapeli watu.
Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa wako ukimpeleka pale hawezi kutembea, bali wa kwake.
Naomba wewe, kwa sababu uko na TV yako hapa, ningeomba siku moja uende na mgonjwa ambaye unajua umpeleke.
Okay.
Akipona si utaturekodia tu. Utaturekodia tu, lakini haiwezekani. Wale ni waongo. Wale ni waongo kabisa, ni waongo.
Uliwahi fanya hivyo au kuna mtu wa karibu aliwahi kwenda?
Niko nazo mimi, najua niko na video nyingi ambazo mimi nimezafanya utafiti wangu. Na nikajua kuna mpaka mahali wanatoa. Kuna siku moja niko na nyingi tu ziko kwa laptop yangu ya kwamba kiwete anakuja, kiwete wa kujitengeneza. Kiwete anapokuja wa kujitengeneza, siku moja wakavamiwa na polisi.
Okay.
Walipovamiwa na polisi wakaambiwa tokeni kwenye hizi viti, walitoka.
Wakasimama.
Wakasimama.
Polisi aliwaponya.
Kiwete.
Sasa polisi aliwaponya, aliwaambia nitakukoka kofi.
Eh?
Wakaamka bio. Mwingine naye alikuwa kipofu, ati ametolewa kipofu kwenye shule ya vipofu.
Oh. Shule ya vipofu.
Lakini ukifuata kisa chake vizuri unapata ya kwamba hajaona, lakini alikuwa ametrainiwa vile atafanya.
Hajaona.
Lakini baadaye akaambiwa niuze, akauza huku wakati mwenye anamwambia anamuuza ako pande hii.
Atafanya. Oh.
Lakini huwezi kuniambia kwamba unachukua kipofu kwa shule ya vipofu, mbona usikuje na vipofu wote?
Una vipofu wote.
Kwa nini unachukua kipofu moja tu wakati umetoa kwenye shule ya vipofu?
Tukija katika maandiko, Yesu aliweza kuwaponya vipofu wote.
Yesu, na Yesu hakuenda kwa shule ya vipofu kuchukua vipofu.
Okay.
Yesu alikuwa anapatana na kipofu barabarani, yeye akienda mission yake.
Barabarani.
Kipofu anamuita, nisaidie mwana wa Daudi. Si Yesu akawatafute kwenye wako.
Oh, amekutana nao.
Alikuwa anakutana nao akiwa mission.
Okay.
Mission ya Yesu haikuwa kuponya vipofu. Mission ya Yesu ilikuwa ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kwa hiki ambacho unaona wachungaji wengi wanakifanya kwamba wanawachukua watu wao wanawatengeneza, wamekuwa kama ni sanaa. Hawa ambao wanatengenezwa wanalifahamu hili kwamba wanalofanya ni dhambi.
Lazima wakuwe wanafahamu ya kwamba maana si tendo ambayo si la haki. Maana wewe ukiambiwa ujifanye kiwete na wewe si kiwete, si unajua tu ambayo ni utapeli. Lakini kwa sababu unataka pesa, si unajifanya kiwete.
Wanafanya kiwete.
Lakini nao watu ambao wanaibiwa ni kwa sababu wanataka miujiza, hawataki Mungu.
Okay.
Sasa miujiza kama wanataka wanapewa miujiza, nao wanatoa pesa. Kuna mtu ambaye anafanya hiyo miujiza tasa ambaye ni maskini, si ni matajiri?
Matajiri.
Na wale wanaopeleka hizo pesa, si ni maskini wae hai? Unaona maskini wengi wameenda wakidhani ya kwamba wamerogwa kwa sababu ya umaskini wao.
Okay. Maskini wao.
Wakifika huko wanaambiwa wamerogwa na mwenye amemroga ni fulani, anaambiwa panda mbegu ya pesa fulani. Pesa yote yenye alikuwa ametafuta kwa jasho anaachia huyo mtu, anarudi bila pesa na hajarogwa, amedanganywa.
Hajarogwa.
Kwanza amenunua uongo kwenda kuchukiana na mwenzake ati amemroga, na huyo mwenzake hajamroga.
Kuna kitu gani ambacho uliwahi kuchukizwa na wachungaji ambao wao wa mchongo mchongo?
Mimi ile kitu inanichukiza kwao ni kukosa huruma. Kukosa huruma. Pale kwetu kuna mmoja anaitwa Ng'ang'a. Alikuja siku moja na mikate, mikate ya boflo. Unajua kwetu shilingi ngiri moja ya Kenya tuseme ni kama 20,000.
1600. Okay.
20,000 za Tanzania. Sasa mkate ya boflo mkate kidogo hivi, alafu anauza 20,000 20 20 20, 1,000 moja moja.
20 1001 moja.
Kuna biashara ambaye ina shida hiyo, ununue mkate wa shilingi 50 pesa ya Kenya, sijui 50 kama pesa ya Tanzania, alafu nauza 1,000. Anachukua karatasi za vitabu, anakatakata vitabu, karatasi ya vitabu, anauza karatasi kamoja elfu elfu. Alafu unampelekea elfu, wewe unachukua karatasi.
Karatasi ile imeandikwa?
Karatasi tu ka kitabu, kamekatwa ka kitabu tu, hii tu vitabu ya kuandikiwa na watoto.
Oh.
Anakatakata tu karatasi tu ingi, anauza kamoja 1,000 na watu wanajaa kununua. Unaona, kwa sababu kitu ya kwanza anawaharibu akili.
Na waharibu akili.
Akiwaharibu akili hao watu sasa wanakuwa watu ambao ana akili mzuri.
Kwamba kale karatasi kanaenda kufanya nini?
Sasa si ndio nashindwa na ataacha tu pesa Pia aende na karatasi. Sasa karatasi mimi nashindwa naenda kufanyaje na hiyo karatasi na amekanunua.
Ina maandishi lakini
Hakuna kitu kameandikwa.
hakuna kitu kimeandikwa.
Hakuna. Tumekatakatwa tu.
Au kama anasema kana baraka ndani.
Labda anasema kana baraka.
Okay.
Na vifunguo.
Vifungo vya nini?
Vifunguo kama hizi za kufungua nyumba.
Kufungua mlango.
Anaambiwa aende afungue hewa hivi.
Kwamba umefunguliwa.
Hata anafungua baraka kwa hewa.
Kuna watu wengine sasa.
Ni hatari. Alafu mwingine anawaambia wachukue simu hivi. Anasema tingiza, tingiza simu, tingiza simu. Sema simu hii kabla ya Thursday itakuwa na 200,000 ya Kenya.
Itapokea muamala.
Sasa unashindwa sasa itatoka wapi? Hujafanya kazi mahali.
Mtu atakutumia tu.
Hakuna mtu ako na deni yako. Ali upate 200,000 kwa simu yako. Itoke tu from nowhere. Na ni wamama wengi.
Wamama wengi. Unahisi labda kuna kitu fulani huwa kinatumika kuwapumbaza hao watu waamini?
Na lazima kuna majini. Kuna majini. So unaona hawa akina Sule hawa. Si unaona vile wanaenda wanachukua zile mafuta wanafanya watu namna hii wanaanguka. Ni majini. Sasa hiyo majini hiyo ndio hawa watu ambao ni wachungaji wa Jumapili wanaenda kununua huko kwenye hawa wananunua. Mimi hata nadhani wanakutanaga. Siku moja watakuja kutuambia huko kwenye wanaenda kununua wanakutana huko.
Wanakutana.
Maana hiyo ni biashara ya shetani. Ndio unaona kuna kipindi mtu atatajirika lakini akuja afifie.
Hata fifi.
Mwingine aamuke afifie. Hata hapa Tanzania mimi najua kuna watu ambao walikuwa huko mbele, walikuwa wachungaji wa huko zamani. Hasa hiyo wasikii. Sasa kuna kizazi cha leo kimekuja tena na hizo mafuta na nini.
Kimekuja kingine.
Nao watapita.
Na nao watapita, watakuja wengine.
Kwa hiyo unataka kusema haya majini hapo special kabisa.
Majini iko. Majini iko. Ukitaka kutumia majini utatumia tu. Wewe fuata shule, atakuonyesha kwenye majini iko.
Sula najua soko lilipo.
Uzuri wake hafichi.
Amesema Sule Yesu alilipa deni kwa kutumia jini.
Lakini alidanganya tu kwa sababu Yesu alisema tu ya kwamba enda uchote utege samaki kwa mdomo wa samaki utapata kodi. Samaki iko kwa jini. Samaki iko kwa jini.
Haikuwa jini.
Yeah.
Ila ilikuwa
Sasa yeye anaenda kabisa kwa jini. Anasema anatumia jini kutajirika.
Sula anasema kwamba Yesu alilipa deni kwa kutumia majini. Ipoje hii?
Sasa ni maneno ya Sule. Kwa maana Yesu andiko alilotoa ni ya kwamba Yesu alimtuma mtu aende atege samaki na kwa mdomo wa samaki atatoa kodi.
Kodi.
Sasa samaki ni jini.
Labda ilikuwa ni jini hilo.
Sasa kwa ni samaki ilitegwa ikatolewa kodi.
Kodi.
Okay.
Si jini ilitegwa. Kama tungesikia alitega jini, sasa basi tungesema Yesu alitumia jini.
Kwa majini yanategwa.
Sasa ni kulingana na Sule aliyotuambia.
Sasa kuna samaki anayekuwa na kodi kama sio jini.
Kodi, hiyo ni muujiza wa Mungu.
Ni muujiza wa Mungu.
Ule ni kile ni kiumbe. Sasa labda atumie aseme alitumia kiumbe kulipa kodi, naye anatumia kiumbe kutajirika ambaye ni jini, labda tuseme hivyo. Labda ageuze sasa ikue hivyo.
Kwamba yule samaki aliyotegwa alikuwa ni jini.
Aseme ni kiumbe cha Mungu na kikatoa kodi.
Nikatoa kodi.
Sasa naye atumie jini kujipa utajiri, labda atumie hiyo Kiswahili. Maana alisema mimi natumia jini napata utajiri.
Tajiri.
Majini wanatajirisha lakini kwa muda mfupi tu, baadaye unaanza kuumia, kukatika kidole.
Kwa muda mfupi. Iliwahi tokea labda kwako ukatamani labda?
Mtoto wako kufa. Ukikaa, mimi siwezi kutaka, mimi afadhali nife maskini brother. Jini, wacha nikwambie, hakuna kitu ya shetani hutalipia. Ndio unaona watu wanatajirika alafu unapata hapo kwake kwa nyumba kuna mtoto anakaa hapo anamwaga mate tu. Anamwaga, ako na zuzu hapo kwa nyumba. Yeye ni tajiri ako na zuzu kwa nyumba. Yeye ni tajiri ako na zuzu kwa nyumba. Unaona, hauwezi siku majini watafanya bure.
Haiwezekani.
Wataua mama yako.
Lakini tunasemaga vyote vilivyopo duniani ni mali ya Mungu. Sasa zile fedha na kila kitu ni mali ya Mungu. Sasa kama jini anakuletea si bado anavitoa kwa Mungu vile vile.
Kwanza kitu ya kwanza kusema ya kwamba mali yote ni ya Mungu. Kuna watu wana mali waliua mtu. Analipwa anaua mtu. Sasa utasema ni ya Mungu. Ametajirika hivyo. Sasa shetani ni mwizi.
Shetani ni mwizi.
Hakuna kitu atakuletea ya bure.
Lazima ugharamie.
Utagharamia.
Mwalimu Ndacha, unawaambia nini wale wote ambao wanaamini kwamba miujiza ina faida?
Naam.
Mimi kitu ambaye naweza waambia, niko na ujumbe wa kipekee sana kwao. Katika Mathayo 12 mstari wa 38, kuna watu walienda kwa Yesu kutafuta ishara.
Okay.
Yesu akawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Kama wewe unatafuta ishara, utapewa ishara za uongo na utatapeliwa na utaibiwa.
Utaibiwa.
Mungu anaanza kufanya miujiza kutoka kwako kwa jambo la kawaida tu. Kukupa uhai, wewe si mgonjwa, ni muujiza mkubwa. Wewe si kiwete, una miguu yako miwili. Kuna mtu ambaye hana kiatu, analia kiatu, na mtu ambaye hana mguu. Kwa hivyo wewe uliye na mguu ukakosa kiatu, bado Mungu amekufanyia muujiza. Kwa hivyo watu wasidhani ya kwamba kutafuta miujiza ndio kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
Okay.
Nimekwisha kuwaonya bure. Watu wasitafute miujiza. Miujiza si kigezo ya mtu kuwa nabii wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Watu wafuate neno la Mungu na Mungu atawafanyia miujiza yao ya ukweli, na wataiona na wataishuhudia. Lakini kwenda kwa hawa matapeli ambao wanazunguka na miujiza ya uongo na hawana ujumbe wa kuokoa, ni miujiza miujiza miujiza, wako kwa hatari.
Kwa muumini tu wa kawaida, ungependa labda kumwambia kitu gani aweze kufahamu kwamba huyu ni mchungaji wa uongo, huyu ni mchungaji wa miujiza ambayo si ya kweli? Atofautishe ipi na mchungaji wa kweli?
Biblia inasema katika Isaya 8:20, waende kwa sheria. Lazima uwapime na amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu. Kama mmoja katika amri 10 za Mungu hafundishi watu, si nabii wa Mungu.
Okay.
Biblia ishamaliza hivyo. Waende hata kama anafanya muujiza gani, ni wa uongo.
Unahisi kitu gani kinachowasumbua wa Kristo hadi wanakuwa naamini sana miujiza?
Ni kukataa kusoma Biblia, uvivu wa kusoma.
Kusoma Biblia. Oh.
Na kudhani ya kwamba miujiza ndio inaonyesha mtu kuwa ni nabii wa Mungu.
Okay.
Wakiondoa hiyo na wasome Biblia, watafaulu.
Watafaulu.
Naam.
Anaweza kumfahamu kabisa mchungaji mbaya.
Watamfahamu.
Okay.
Na sana sana wakifuatilia chano yetu Biblia Nuru ya Dunia, chano yetu Biblia Nuru ya Dunia.
Yes. Okay.
Kila siku tunapambana na manabii wa uongo na kuweka video zao za uongo na kuonyesha watu ni wapi kuna ukweli. Kama mtu anataka ukweli ataupata. Na pia ukienda tena kwenye hiyo mitandao kuna watu wengi tu wanafundisha ukweli, sio sisi peke yetu. Lakini bado kuna wanafundisha uongo. Kwa hivyo inatakikana ukiingia huko unatenganisha, unasikiliza ujumbe na mtu anasoma maandiko na atayatafsiri vile anataka yeye. Maandiko yanajitafsiri yenyewe.
Okay.
Naam.
Kizazi hiki asilimia kubwa kinapenda sana mafanikio ya haraka. Unawashauri wafanye nini?
Biblia inasema ya kwamba watu wafanye kazi na mtu asiyefanya kazi asikule. Kwa hivyo Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo fanya kazi ya mikono, Mungu akubariki.
Okay.
Na hatuwezi kutoshana. Hata wewe unataka uwe na gari leo. Pole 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 Mungu utafaulu. Na baraka ni wakati unapotosheka na kile uko nacho.
Ucho nacho. Usiwe na tamaa.
Usiwe na tamaa. Usiwe na tamaa. Tosheka. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Utaendelea na hiyo, ataendelea. Usipokuwa mwaminifu kwa kichache, Mungu hawezi kukuamini na kikubwa. Kwanza Mungu akiona unatapeliwa na kichache na wakikupea kingi,
Utafurugu kabisa.
usitofuruku kabisa.
Bwana mchungaji, tunashukuru sana. Labda neno lako la mwisho.
Asante. Mimi niombe ya kwamba Mungu awabariki, awalinde. Kama kuna mtu yoyote ambaye angetaka kuniuliza swali, mimi niko tayari kujibu maswali.
Okay.
Kama kuna mtu angetaka mjadala na mimi, niko tayari kwa mjadala. Kile ambacho nimesema ni ya kwamba kila mtu agharamike kunifikisha mahali anataka nifike, nitafika kwa wakati.
Okay. Hivi kwa mwaka unafanya mijadala mingapi?
Kwa mwaka nilikuwa nafanya mijadala mingi, lakini kwa saa hii nimekosa nguvu.
Okay.
Nimekosa nguvu baada ya watu kunikimbia, wale walikuwa wananisupport wakakimbia. Sasa sina nguvu ya kufanya mikutano, lakini mahali popote ninapoitwa naenda.
Kwa nini wamekukimbia?
Ni kwa sababu wanapenda uogo. Mimi nikisema utatu ni uogo wanakimbia.
Wanakimbia.
Sasa mimi siwezi kudanganya. Hata kama nitabaki peke yangu, nitasema tu ukweli.
Wamekukimbia wa Tanzania au wa Kenya?
Kila mahali.
Kima hayo.
Kila mahali mimi mahubiri yangu inakuwa hewani, inakuwa dunia mzima. Kwa hivyo wale ambao wanafuatilia, kwa mfano hata hapa naomba ukienda upost utatu ni uongo, enda sasa uone. Comment zitakuwa hapo chini. Sasa utaniuliza sasa nani atanisupport, na wote wataanza kunikejeli.
Tumeenda pale mahali kunaitwa Bozi, wilaya wa huko kunaitwa Songwe.
Songwe.
Tumepelekwa polisi kwa kusoma andiko ya kwamba sabato ya Mungu wale watafanya kazi katika siku ya saba hakika yake watauawa.
Mpelekwa polisi.
Hukumu ya Mungu, watu wanayofanya kazi siku ya sabato watauawa. Wakatupeleka polisi wakasema tumesema watu wauane.
Hawakukusikia vizuri au ilikuwaje?
Tulihubiri siku tatu tu, hizo siku zingine wakatufungia.
Wakawafungia.
Kwa ushuhuda wa uongo.
Kwa ushuhuda wa uongo. Okay.
Kwa hivyo mimi niko tayari kile nimesema, niko tayari kuhojiwa.
Okay. Okay. Sawa. Yes, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na bwana na Mwalimu Ndacha kutoka Kenya na siku ya leo tulikuwa naye hapa Tanzania. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Kama ni mfuatiliaji basi utasema chochote. Na kusema chochote ni kwamba ni comment, au sio bwana? Yes.